Katika ibada hii ya siku ya Bwana ya tano baada ya Pasaka, na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.
Ulinitafuta Kalvari, ukanitua na mizigo. Hiyo Kalvari, hiyo Kalvari, ulinitafuta, tafuta Kalvari, ukanitua
Wa 31. Kitabu cha Methali sura ya 15 mstari ule wa 29 hata mstari ule wa 31. Neno la Mungu linasema, Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema hunenepesha mifupa. Sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima. Naomba usharika tuketi. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunambariki pekee Mungu wa mbingu na nchi ambaye ametupa neema hii ya kuiona siku hii kubwa, siku ya leo ambayo wengine walitamani kwa namna yoyote, lakini hawakuona siku ya leo. Wengine wameshatwaliwa, wengine ni wagonjwa, hawajui kwamba ni muda gani saa hizi wala ni wakati gani. Lakini wewe ndugu yangu umepata neema, na mimi niliyesimama mbele yako nimepata neema ya kuiona siku ya leo na kusikiliza Mungu kwamba anasema nini. Ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu. Uhai ambao Mungu ametupa ni jambo kubwa, wapendwa. Kutoka nyumbani kwako kufika mahali hapa ni neema kubwa. Mungu ametenda. Tunapaswa kumwambia Mungu tunakushukuru. Mungu tunasema asante. Yaani unapaswa kumwambia Mungu ninakubariki kwa sababu ya neema hii, wapendwa. Ukitaka kujua ya kwamba ni neema, nenda hospitali. Ndio utajua ya kwamba neema hii ni ya pekee, wapendwa. Tumepewa tu kwa neema. Unapaswa kumwambia Baba ninakushukuru. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Kuna vijana wawili katika kijiji fulani ambacho walikuwa wanaishi. Vijana wale, mmoja alikuwa na miaka 35, lakini mmoja alikuwa na miaka 30. Siku moja wakakaa chini wakasemezana kwamba ndugu yangu, tunatakiwa sasa twende tukatafute maisha mjini. Wale vijana wakapatana, wakatoka kijijini kwao wakaelekea mjini. Walivyofika mjini wakaambizana kwamba ndugu, hatuna mtaji wa kufanya biashara, sasa tutafanya nini? Wakasemezana kwamba lazima tufanye kazi za kuajiriwa tupate mtaji ili tuanzishe biashara. Maana nia yao ilikuwa ni kufanya biashara ya kuuza nguo. Kweli wakafanya hivyo, wakapata kazi, wakaajiriwa kila mmoja mahali pake. Mungu akawajalia, akawafanikisha, wakapata mtaji kila mmoja wa kutosha. Wakaanzisha biashara zao kwa pamoja, wakaanza kutembeza kwenye masoko mbalimbali. Mungu akabariki ile biashara ikakua. Wakatoka kwenye Chini, kila wakati inashuka chini. Lakini yule mwenzake, kwa sababu anakutana kwenye masoko, mwenzake biashara inakuwa kila wakati. Sasa siku moja akamwambia, ndugu, unajua biashara yangu nimebaki na mabeli mawili. Akamwambia, si nilikwambia? Akasema hata mimi nimeamini. Akasema nitarudi sasa kwa Mungu ili nianze tena kumwomba Mungu kwa upya, maana nimejua kwamba miungu haina faida, miungu haina mafanikio, ila jina la Yesu ambalo tumepewa ndio ambalo lina mafanikio. Bwana Yesu Kristo.
Wapendwa watu wa Mungu,